Na mafundisho kadha wa kadha, Bwana asifiwe, ambayo yana hit katika maisha yetu kama vijana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na siku ya leo tunaenda kusoma kuishi maisha yanayopendeza Mungu. Bwana asifiwe. Kuishi maisha yanayopendeza Mungu, leading or living a life that pleases God. Bwana asifiwe. Na somo letu kuu litatoka katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Waefeso 6, niko na Biblia ya Kizungu, nitasoma kwa Kizungu na pia nitataka mmoja wetu atusomee kwa Kiswahili. Efeso 6 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Ni maneno ambayo wengi wetu tunayafahamu. Basi nitasoma Ephesians chapter 6 verse 1 to 3. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother. This is the first commandment with a promise, that it may go well with you and that you may live long in the land. Praise be to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa tupate mmoja atusomee kwa Kiswahili.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Naam.
Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Amen. Nadhani tumeelewa maneno haya. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo tunazungumzia jambo lililo karibu sana na maisha yetu ya kila siku. Ni jinsi tunavyowaheshimu wazazi na walezi wetu nyumbani na kila mahali. Tabia yetu ya kweli huonekana kwanza nyumbani kuliko mahali popote pengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Your behavior, ile tabia yako kweli, kujua kwamba mtu fulani tabia yake ni nzuri ama ni mbaya, huwa inajulikana vizuri pale nyumbani. Bwana asifiwe. Pale ndo tunajua kama wewe ni mtiifu ama wewe sio mtiifu. Namna vile wewe unachukulia wazazi wako, namna wewe unavyochukulia vile wakubwa zako wanakuelekeza, namna vile ambavyo wewe kule nyumbani unavyo respond. Bwana asifiwe, to instructions.
Amen.
Hapo ndo tunaweza pata true identity ya discipline yako. Bwana asifiwe, ya how respectful wewe uko. Bwana asifiwe. Utii ni zaidi ya kufuata sheria. Bwana asifiwe. Utii ni zaidi ya kufuata sheria. Utii sio kufanya tu kile ulichoambiwa, bali ni utii unaotoka moyoni. Utii unaonyesha unyenyekevu, imani na kumtii Mungu kwa vitendo. Bwana asifiwe. Wakati ambapo hatutii kwa sababu tunaogopa, hatufanyi vitu kwa sababu tunaogopa tutapigwa na wazazi ama tutafanyiwa hivi na hivi na wazazi, bali tunatii kwa sababu tuko na hofu ya Mungu. Bwana asifiwe. Tunatii kwa sababu tuna imani na Mungu wetu. Bwana asifiwe. Tunatii kwa sababu sisi ni watu ambao tumeokoka na tunafaa kutembea katika matendo yanayompendeza Mungu. Bwana asifiwe. Pili, heshima ni zaidi ya utii. Bwana asifiwe. Respect ni powerful kuliko utii. Bwana asifiwe. Ama kuwa submissive. Bwana asifiwe. Heshima ya kweli huonekana katika maneno tunayosema. Bwana asifiwe. Maneno yako yanaweza sema kama mimi niko na heshima. Maneno yangu yatasema kama mimi niko na heshima, naweza heshimu watu wengine. Namna vile ambavyo mimi naongea, words zenye zinatoka kwa midomo yangu, Bwana asifiwe, zitadefine kama mimi kweli niko na heshima ama kama wewe uko na heshima.
Tunazozungumza. Bwana asifiwe. Sauti zetu pia zinaweza tuambia kama sisi tuko na heshima ama hatuna. Bwana asifiwe. Mzazi anakwambia kitu ama mtu mkubwa anakwambia kitu, ndiyo unakubali kukifanya, lakini unajibu kwa sauti zingine ambazo mtu atasema kweli huyu hana heshima ama huyu ako na heshima. Bwana asifiwe. Na mienendo yetu, Bwana asifiwe, our lifestyle, namna ambavyo tunajiaddress, appearance zetu, Bwana asifiwe, zitaonyesha kweli kama sisi tuko na heshima ama sisi hatuna heshima. Bwana asifiwe. Vile ambavyo tunaonekana, muonekano wetu wa kwanza, public. Bwana asifiwe. Pia huo unaweza kuambia mtu kwamba huyu kweli tuko katika hiyo njia ya heshima ama hatuko. Tunaweza kutii lakini tukose heshima kwa mioyo yetu. Bwana asifiwe. Tunaweza tii lakini tuwe katika mioyo yetu tufanye nini? Tumekosa heshima. Unafanya lakini ndani ya moyo wako unasema haya, fanya tu, lakini wewe mwenyewe ufanye nini? Haufanyi willingly ama genuine. Bwana asifiwe. Tatu, maisha yanayompendeza Mungu huanzia nyumbani. Ukristo sio kukusanyika kanisani peke yake, kwamba ikifika Sunday ndo mimi nanyenyekea, ndo mimi nasikiliza. Bwana asifiwe. Nikikuja hapa kanisani naishi kama Mungu, naishi kama malaika, lakini ikifika nyumbani mimi ni kama moto vile. Bwana asifiwe. Nateketeza mioyo ya wengine. Bwana asifiwe. Ni maisha ya kila siku yanayoonyesha Kristo nyumbani, shuleni na katika jamii. Bwana asifiwe. Kama wewe ni kijana ambaye umemkubali Kristo kwa mdomo yako na kwa moyo wako, Bwana asifiwe, kwamba Kristo ndiye Bwana wa Mwokozi wako wa maisha yako, basi wewe umekuwa ambassador wa mbinguni. Bwana asifiwe. Wewe ni ambassador, anaitwaje? Balozi wa mbinguni. Wewe ni balozi wa mbinguni, unawakilisha ufalme wa mbinguni hapa duniani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama wewe utakuwa unasimama katika zamu siku moja tayari ya Jumapili, hizo siku zingine zote unakuwa kama wale watu wa mataifa ambao hawajamtii Kristo. Bwana asifiwe. Tutakuwa hatuenendi katika njia inayompendeza Mungu. Bwana asifiwe. Nne, Mungu ameambatanisha ahadi. Bwana asifiwe. Mungu ameweka ahadi ya baraka na maisha mema kwa wale wanaochagua heshima na utii. Heshima huleta neema, amani na ulinzi wa Mungu. Bwana asifiwe. Unapokuwa mtu wa heshima, acha nikwambie, unajifungulia opportunities kubwa katika maisha yako. Bwana asifiwe. Heshima inajenga trust. Bwana asifiwe. Watu watakuamini, na katika dunia siku hizi watu wanaangalia sana hiyo kitu. Bwana asifiwe. Watu wanaona, je, huyu tunamweza muamini, atatufanyia hivi? Hata kama ni kazi tutampatia, je, atatufanyia? Hata kama ni vitu vyetu, je, atavilinda? Je, atavitunza? Hii heshima inakuwa kama a spearhead yako. Bwana asifiwe. Katika maisha yetu kama vijana, inatufungulia hizi njia ambayo tunaambiwa, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother. This is the first commandment with a promise, that it may go well with you and that you may live long in the land. Bwana asifiwe. Hii commandment ama sheria ya kwamba tutii wazazi wetu ndio iko na promise pekee. Bwana asifiwe. Na hizi promises ambazo ziko hapa, hizo blessings ndio hizi ambazo tunafaa tuzipate tukishakamilisha haya ya kutii. Bwana asifiwe. Sio wazazi wetu pekee tunafaa kuwatii peke yao, bali hata wale ambao wako immediately within pale. Bwana asifiwe. Ya kwamba tukitii hawa watu, tukifanya utiifu, tukiwa na heshima katika maisha yetu mahali popote pale, Mungu Achilia hizi baraka, utaaminika, utasaidika mahali, utafanya vitendo ambavyo vitafanya watu wengi wakuwe karibu nao na watakusaidia katika maisha yako. Bwana asifiwe. Huko nje kuna watu ambao wamesoma sana. Bwana asifiwe. Wamesoma sana tena wakapita vizuri, lakini wanahangaika huko nje. Na kuko na wengine ambao hawajasoma sana kuwashinda wao, na hawa Mungu amewainua. Kwa nini ikuwe hivyo? Bwana asifiwe. Baraka kama hizi ndio huwa zinakuja zinaambatana na maisha yetu. Bwana asifiwe. Nimewaambia kwamba sisi sio wa ulimwengu huu, sisi ni wa mbinguni. Bwana asifiwe. Na Mungu ndio ana control vitu vyetu. Sasa tukitimiza hili neno lake, tukitenda kama vile anavyotuambia, basi sisi tutaenda katika hiyo laini ya baraka za Mungu. Tutakuwa tukihesabu baraka kila wakati. Lakini tukiishi maisha fake, maisha fake ni ile ambayo Jumapili mnaona John ni kijana mzuri hapa. Bwana asifiwe. Lakini tukifika nyumbani mimi hata hajui. Bwana asifiwe. John ni kijana mzuri shuleni ama wapi, lakini akifika maeneo fulani anabadilika. Bwana asifiwe. Tutakuwa tunapoteza hizi baraka ambazo Mungu ametuandalia. Bwana asifiwe. Tutakuwa watu ambao tunapitia mateso na maisha ambayo hayastahili. Bwana asifiwe. Na tutakuwa tunasema sisi tumeokoka, lakini je, tunatimiza neno la Mungu? Bwana asifiwe. Ulinzi wa Mungu hukuja kwa namna nyingi tofauti tofauti. Nikimalizia, ulinzi wa Mungu hukuja kwanza kwa afya yako wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Utakapokuwa na heshima utajua mipaka yako. Bwana asifiwe. Hutakuwa tu mtu wa kujiendea ovyo ovyo. Bwana asifiwe. Utajua where your limit lies, na wakati ambapo utakuwa na barriers katika maisha yako utajiepusha na mambo mengi. Bwana asifiwe. Juzi kulikuwa na hii siku ya AIDS. Bwana asifiwe. Tuliona percentage ya watoto kuanzia miaka 15 kwenda mpaka 20 huko, hao ndio wamebeba huo ugonjwa kwa wingi, asilimia inakaribia 50. Bwana asifiwe. Hiyo inafaa iwe ni alarming kwetu kama vijana. Bwana asifiwe. Je, tukitembea katika haya maandiko basi tutaokoka, lakini tusipoenenda katika haya maandiko tutaingia katika hiyo mitego, na shetani kazi yake ni kunyemelea. Bwana asifiwe. Akuibe kwanza, pili aanze kukufanya nini? Kukumaliza polepole polepole mpaka mwisho afanye nini? Anakumaliza kabisa. Tuwe waigaji, watendaji wa neno. Bwana asifiwe. Wewe ni ambassador wa Mungu. Bwana asifiwe. Simama katika hiyo nafasi yako. Kama uko duniani, watu wajue uko duniani, lakini kama uko katika safari ya mbinguni, ingia hapo. Kanisani tukipewa maelekezo tufanye hivi na hivi, tuchangamkieni, maana tusipofanya ni baraka tunazikosa, ni maisha magumu tunayakimbilia wenyewe. Bwana asifiwe. Kila wakati Michael analalamika kuhusu vijana gomanye funenda kaiza yo barabara mbili, lakini wakati hawa watasimama seme vijana wamefanya hivi na hivi, wametufanyia hivi, leo wamesafisha, tuliwatuma wakafanya na wakatenda, basi Mungu atatusaidia. Bwana asifiwe. Wacha tuombe. Bwana, tusaidie kuwaheshimu wazazi wetu kwa mioyo na matendo yetu. Tufundishe kuishi maisha yanayokupendeza kuanzia nyumbani